Usafishaji wa mto Nairobi ambao uchafuzi wake umekuwa kero kubwa kwa muda sasa umechukua mkondo mpya kufuatia mikakati mipya inayolenga kunadhifisha maji ya mto huo. Serikali za kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Makueni zinatarajiwa kushirikiana na wahusika kutoka wizara na mashirika mbalimbali katika kusafisha mto huo.
We have set out the parameters for working around these areas, and with your input, we have mapped them out. Then we have the Kiambu sub-region, which extends through Kiambu County and I think parts of Nyandarua, if I'm not wrong, and down through to Machakos County. And again, the rivers and the tributaries have been well mapped and the areas of monitoring pollution are in place.
We are getting a lot of goodwill support requests from different partners, national and international. So to all of us, the goodwill internally and externally is there. It is for us to pick it.
Imebainika kuwa takriban shilingi bilioni 22 zitahitajika kufaulisha shughuli hiyo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuhakikisha ulinzi na urejeshaji wa vyanzo vya maji, kudhibiti maji taka kwenye mito na taka za viwandani na taasisi mbalimbali.
Catchment protection and restoration, mapping and reclaiming the riparian land, waste to rivers, and here looking at solid waste, sewerage, industrial and institutional waste, and drainage and hydrology. So those are what we are calling the immediate activities to address the pollution to the rivers.
A lot of food production can be done if we avail this river basin for socioeconomic transformation. We do realize that the basin has a lot of potential for employment of our youth.
Wadau pia wanalenga kuanzisha siku ya usafishaji mto huo kila mwezi. Haya yanajiri siku chache kabla ya kongamano la kwanza barani Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kung'oa nanga hapa jijini Nairobi. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.